Kwa nini watu hawadumu kwenye ndoa? Let me just do the breakdown right now, na itakusaidia wewe kuelewa, alafu Onesmo utaongelea upande wa wanaume katika ndoa, yani kwa nini hiyo trend hii ambayo ni people being pressured kuingia kwenye ndoa, yani mtu anaolewa na mtu hata asiyempenda to make people happy, to make the family happy, lakini mtiti wake ndani inakuwa it's very man complicated to deal with, you understand? Kuna sababu nyingi zinafanya watu wengi kushindwa kudumu katika ndoa, Onesmo, and I'll name few, wanasema tataja chache. Ukosefu wa mawasiliano yaliyo bora, mazungumzo, accusations, arguments, drama. There's a lot to deal with. Mawasiliano katika maisha ya mahusiano yoyote ni nguzo kubwa sana. That is what I know. Ndio maana wanandoa wengi wanashindwa kuelewa kwa sababu kutokuwa na mazungumzo ya wazi ya uaminifu, transparency ni kitu kigumu sana. You need to speak out. You understand? Ndoa is not something that umeamka tu ili umeifanya. No, kuna vitu vingi sana. Unaona, eh? Lakini kutokuwa na uvumilivu. Uvumilivu kwenye ndoa unahitajika hasa. Unabidi uwe na imani kweli ya Mwenyezi Mungu kwenye ndoa ili uvumilie vitu vingi. Sio kwenye ndoa kuna upuuzi na upumbavu mwingi na ujinga mwingi, a lot of disrespect kwa sababu ya tamaa za mwili. So kutokuwa na uvumilivu, yani pia maneno, abuse, physical and emotional torture ziko pale. Ndoa inahitaji subira na uvumilivu sana. Tuko kwenye kizazi ambacho kimejengwa zaidi na instant gratification, wanasema kutaka kila kitu kiwe cha haraka haraka, ndio hiyo pressure of getting married, you understand? Wengi hawataki kuvumilia changamoto zinazotokea ndani ya ile ndoa. Ndio nasikia mtu leo kaolewa, leo aziki kaoa, baada ya muda fulani tutasikia ndoa imevunjika, na hatutaki hivyo vitu tuone, kwa sababu tunataka tuone mtu anaingia kwenye ndoa akiwa willing kukaa kwenye ile ndoa for a very long time, kwa sababu kutakuwa na mawasiliano yaliyo bora. Lakini pia mara nyingi hisia zile mihemko ikiwa imeisha, sasa ndo uhalisia unaanza kuishi na mtu, unagundua is this what I really wanted in my life? Is this the person I want to spend the rest of my life with? So uaminifu hafifu, uaminifu unaoyumba ni tatizo kubwa sana. Kuna misingi ya uaminifu katika ndoa yoyote ile, lakini usaliti wa kimapenzi umekuwa sababu kubwa ya ndoa nyingi kuvunjika. Zamani ilikuwa ni wanaume wamekuwa sio waaminifu. I'm giving out the key points, everybody. Zamani ilikuwa wanaume ndio sio waaminifu, lakini right now hata wake wale wake wa watu kwenye ndoa ni mke wa mtu ana mahusiano nje. Umeelewa eh? Utasikia yuko na bodaboda ndo wanakuwa sana accused, au mashemeji wanakuwa sana accused. Umeelewa? Kwa hiyo uaminifu hafifu na ule ambao unaoyumba yumba, na kama una mahusiano na mwanaume ambaye anasafiri sana, mmeoana, una time akiwa amesafiri, unaenda kuchepuka na mtu mwingine. Kwa hiyo wanawake ambao wameolewa sasa hivi wameingizwa kwenye mkumbo wa kutokuwa waaminifu kwenye swala zima la ndoa. Na wenyewe wanaume wanasema mimi nisijue, fanya mimi nisijue. There is no fanya mimi nisijue. Kuna ugonjwa. Onesmo, you need to look for that woman. Na sijui anaitwa nani, sijui mwanamke mnene hivi kidogo. I'm sorry, I'm not body shaming, but I'm just giving you the way alivyo. Ni mchungaji sijui yule anakwambia wewe, mimi niko na wewe, wewe una mwingine, uko kwenye ndoa na mwingine, mwanamke umeolewa na wanaume wanne. Alafu unasahau kwamba kuna wengine wanameza ma ARV, wengine wanameza madawa magonjwa yasioisha. Anaitwa yule mama, please look for her.
Ngoja ni kuna clip yake.
Leo pia nilikuwa naona another clip, she was saying hakuna hizi trend za kuwa na wanaume wengi, utaishia kitandani, unakufa unajiona. Hakuna sifa ya kuwa na wanaume wengi au hakuna sifa ya kuwa na wanawake wengi. Kuna mwanaume mmoja unaweza ukakaa chini ukamwomba Mwenyezi Mungu, this is what I want, akakupa exactly mwanaume mmoja mwenye kila kitu au mwanamke mmoja mwenye sifa zote. All you gotta do is just muombe Mwenyezi Mungu akupe aliyo sahihi kwako. So kuipa kipaumbele ndoa yako is very important, kwa sababu wanasema watu wengi wanaweka kazi, marafiki, ndugu na jamaa mbele, lakini there's another jini limeingia. Kuna jini moja kubwa sana Onesmo, linaitwa mitandao ya kijamii. Unaweka ndoa yako mbele ya mtandao wa kijamii, yeah?
Watu mwanzo wanakusifia, baadaye wanaanza kukupuuza na kuona ujielewe vipi au matatizo ya ndoa yako mbele ya mitandao ya kijamii. Lakini naelewa kwa nini watu wanaweka loneliness, so you put your problems out there. Unatakiwa ujitafute, ujipate, ndio ukae mbali na.
Lavidavi.